Yeah, Your Excellency, thank you for meeting me in your
Balozi Shi Yongliang amesema Jamhuri ya Watu wa China kwa kuzingatia uhusiano wa kihistoria uliopo kati yake na Zanzibar, serikali ya nchi hiyo imeamua kusaidia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri ikilenga kuiondolea msongamano bandari ya sasa ya Malindi ambayo uhudumiaji wake haukidhi mahitaji ya sasa ya upakizi na upakuaji mizigo katika kiwango halisi cha kimataifa.
In progress. Well, we promise we're gonna finish it. And second is the new seaport in Maruhubi.
Maruhubi.
Maruhubi. It will start, construction will start. Everything goes well. Will start this year. Yeah, actually, the engineers from China's harbor company already there.
Check. Yeah.
They are now today. They are several last week they started.
Today the site.
Today they are still working in Maruhubi. They are drilling hole and get the sample under the sea, get a sample, and according to the sample, they are making the design for the harbor, for the place to stock the container, and also deep the road for the container to come and go.
Sample of
So they are doing their work.
Balozi mdogo wa China hapa Zanzibar alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba China itaendelea kuunga mkono harakati za kiuchumi na maendeleo ili kuona ustawi wa jamii wa wananchi wa Zanzibar unaendelea kuimarika kila siku. Alielezea matumaini yake kuona kwamba miradi ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Abdalla Mzee ya mkoani kisiwani Pemba, utanuzi wa maegesho ya ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar iliyopata ufadhili wa nchi hiyo iko katika hatua za mwisho kukamilika kwake. Akigusia sekta ya elimu, Balozi Shi amesema yapo mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kuwajengea uwezo wa kitaaluma nchini China baadhi ya wananchi wa Zanzibar kupitia sekta tofauti za maendeleo. Amesema zaidi ya wanafunzi 300 wa Zanzibar wakiwemo wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za umma wamepata mafunzo kwa mujibu wa fani zao katika vyuo mbalimbali nchini Jamhuri ya Watu wa China. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema uamuzi wa uongozi wa makampuni ya uwekezaji wa miundombinu katika sekta tofauti ya Jamhuri ya Watu wa China yaliyoichagua Zanzibar kuweka vituo vyao vya kazi umeleta faraja kubwa kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Balozi Seif alimshauri balozi mdogo wa China anayemaliza utumishi wake kutumia uzoefu wa uwepo wake Zanzibar kuwa balozi wa kuyashawishi makampuni ya nchi yake kuja kuwekeza miradi yao ya kiuchumi katika visiwa vya Zanzibar. Amesema wawekezaji wa Jamhuri ya Watu wa China wana fursa nzuri ya kuwekeza katika miradi ya uvuvi wa Bahari Kuu inayoweza kutoa mchango mkubwa wa ajira hasa kwa vijana pamoja na ongezeko la pato la taifa.
Zanzibar being an island, Zanzibar is very deep sea fishing, and Chinese are very good in deep sea fishing. And we welcome Chinese companies to come to Zanzibar for.
Balozi Seif alielezea kwamba visiwa vya Zanzibar vimezungukwa na rasilimali ya bahari sehemu zote ambayo bado haijatumiwa ipasavyo kwa shughuli za uvuvi sambamba na ujenzi wa viwanda vya usindikaji wa samaki. Nikiripoti mimi Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.